Yale matukio yalikuwa yanatokea kipindi kile katika radi ambazo nilihakikisha mimi kuiona, ambayo radi ile ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri ni radi ambayo ni automatical kutoka kwa Mungu, kwa sababu ile radi ilitoka, ilikuja wakati mvua inanyesha kubwa na giza kubwa. Kwa hiyo ilitoka ile wanaita wenyewe umeta. Umeta ni kitu kama aina ya mdudu, kama aina ya farasi ambaye kama ana upanga, ambayo niliona live kwa macho yangu. Muda mchache niliona kitu kinashuka mfano wa binadamu kinakuja kushuti. Kilivyoshuti kiligeuka moja kwa moja. Na sehemu baada ya masaa kama matano sita, babu yangu aliniambia twende tukaone, kwa sababu babu yangu alikuwa ni jasiri na ni mwindaji na yupo mpaka leo. Na hilo tukio analielewa mpaka leo. Na bibi yangu ambaye alikuwa anaishi naye, kwa sababu nilikuwa naishi na babu na bibi ambao alituchukua wakawa wanatulea. Hilo tukio nalijua na sehemu iliyotokea tukio nalijua. Tulichukua miti tukatumbukiza, katio moshi unatoka katika lile shimo ni kubwa. Na miti pale pasuka pasuka, minazi ilianguka. Tukatumbukiza miti maana tulishindwa kuelewa hata mwisho wake ni wapi. Maana babu alikata miti mingi, fito akawa anaziunga tu, kila kitumbukiza unashika, na nishikia naunga anatumbukiza. Anaunga anatumbukiza. Mwisho wake tukaacha kama ilivyo na hatukulifuatilia tena kwa sababu kipindi kile hatujui ni kitu gani. Na mvua ikaja ikakata. Basi tukaachana nayo, tukaendelea na mambo yetu ya nyumbani kama kawaida, kusoma na kuendelea na shughuli za pale. Tumaliza shule, alipokuja huku tena kaja kuona tukio lingine ambalo tulikuwa tuko beach sehemu moja hiyo Silver Sands ambao baba alikuwa anafanya kazi. Tumekaa jua limewaka, kufika milango ya saa 7, saa 8 katokea wingu kubwa, mara mvua kubwa ikanyesha na giza kubwa, usawa wa kisiwa cha Mbudya, lakini sisi tunaona usawa wa Mbudya lakini ni mbali kwa bahari. Mara tukaona kitu cheupe kikishuka mnyororo kutoka juu, kikashika kitu kikapandisha juu, kikakatika, kikarudi, kikapiga chini pale, tukaona maji yamemwagika, kikarudi tena kikamata, kikapandisha moja kwa moja juu. Baada ya dakika 5 mvua ilikata na kila kitu kikawa safi. Haya ndio matukio ambayo niliyaona na sijaona tena mpaka leo hii. Swaiba lingine lilitokea baada ya kupata kazi moja ya ubaharia katika jahazi moja ambayo ilikuwa limetokea Zanzibar, lilifika Kunduchi. Kufika Kunduchi, na kipindi hicho na mimi navuavua na niko katika ufuko wa Kunduchi. Wakati huo tuko katika chuo kimoja kinaitwa Chuo cha Uvuvi Kunduchi. Nikapata marafiki. Katika kuongea kwangu kama kawaida yangu, kujuana na watu, wakasema bwana, hapa baharia mmoja tunamhitaji, ibidi Frank tuondoke, kwa sababu nilikuwa walipofika pale mimi ndio niliwakaribisha maeneo nilikuwa natembea nao, kwa sababu walikuwa wavutaji kipindi hicho, mimi sivuti wala sijui chochote, ikabidi nawapeleka sehemu wanafanya mambo yao, na waacha, mimi narudi zangu nyumbani. Wakaja wakanipenda, wakaniambia basi Frank, inabidi tukusajili jahazini tuondoke. Nikamwambia mimi sijui mambo ya kutweka na jahazi kubwa na sijawahi. Kafika nyumbani nikamwambia mama, akaniambia kama moja ya kazi nenda, wewe mtoto wa kiume huwezi kusema eti mimi siwezi kitu fulani, kwa sababu hakuna kitu kibaya kumwambia mimi mtu siwezi, sema nitajaribu au nitafanya, kwa sababu unapofika kule watu watakuelekeza na utajua. Nikamwambia sawa, na kweli nikapanda jahazi moja kwa moja mpaka Zanzibar. Zanzibar tukakaa kwa muda siku 5, tukapakia mzigo. Mzigo tuliopakia ni mali za watu, ni sukari pale pale bandarini ambao tukatoa kwa kibali maalum majani na chai, ambavyo vinaenda wapi? Hivi vinaenda sehemu moja kiasi, lakini kinaenda Muhoro ndani. Wakapakia kwa, tukaondoka moja kwa moja, moja kwa moja, usiku na mchana tunatembea baharini. Kwa hiyo tutembea salama, chakula tulikuwa nacho, maji tulikuwa nayo. Kwa tukatembea mpaka tukafika sehemu moja Buyuni, pale boti ikaharibika. Kuharibika kwake ilipasuka mbao. Hatuna jinsi, mzigo watu utaloa. Na sukari ikiingia maji, majani chai ikiingia maji na vitu vingine vitakuwa vimeharibika. Tulikuwa tunakupa maji usiku na mchana, ni kazi kubwa, tunapeana zamu. Na kipindi kingine kati sijui, lakini nilipata ufahamu kuweza nahodha akichoka na mimi namsaidia kushika lile kana lake kama steering, na niongoza jahazi vizuri, na jamaa wangu mmoja yuko mbele akiangalia miamba na kuangalia sehemu ya mafungu ya mchanga kusudi tusizame. Bwana kulia, fungua joshi, kaza joshi, kaza demani, tunaondoka. Mpaka kweli tukafika sehemu dude limeharibika, sisi tuligonga jiwe usiku huo, sijui tulifanya nini. Basi tulipofika ile sehemu tulikutana na vijana ambao Hawako sahihi kimaisha, kwamba wanatafuta nao riziki kwa kutumia nguvu wakiwa na mapanga na kila kitu. Bahati nzuri yule nahodha wetu Ramadhani anawajua katika mmoja wao. Basi kutuona, bahati yenu bwana, samahani yule, bwana hamna shida, tulikuwa tunakata miti. Lakini yeye kwa sababu anawafahamu alinyamaza kimya. Baadaye alituambia hao watu ni wabaya, ilibidi tutaifishwe mali zote na vile vile tungekufa. Kiangalia da kweli jamaa wana mapanga, mapanga yamenolewa nyuma na mbele. Wako kama watano walikuwa, sio kama ni watano. Baada ya pale sisi tukaipaki jahazi yetu vizuri, kaona hapa tutumie mbinu gani, tukampigia bosi, bwana hapa kuna hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hapa sehemu mazingira sio mazuri, inabidi tutumie miundombinu ya kimaisha ya kisaikolojia kwamba tutafanya kazi yetu vipi na tutaondoka vipi salama. Ikabidi tutoe viroba viwili vitatu vya sukari pale, tukabidi tuambie na sikiliza, njoo, si hapa tuwajue watu hapa. Je, vipi tunaweza kufanya? Tukamwibia bosi, kumbe sisi ongea na bosi, tukamwibia bosi tuuze hii sukari tupate hela ya kula kwa sababu hatuna hata pesa. Jamaa wakaona basi ni biashara nzuri, vitu tufanye nao biashara, marafiki zetu na ndugu zetu na mambo mengine yote wakatusaidia wao. Kwa hiyo tukatengeneza kwa muda siku 3 tukaondoka zetu. Salamu moja kwa moja mpaka Mafia, Mafia moja kwa moja tukashuka sehemu moja inaitwa Kiasi. Kufika Kiasi tukalala pale, tukachinjua kuku, lakini sehemu moja ina mbu wengi, si usiku si mchana. Kwa hiyo mnaweka makumbi ya nazi, nyinyi mnakaa katikati, au otherwise una maeloli ya kuvaa kama maoverall. Na yule jamaa Ramadhani pale ni kwao, kwa tulilala ndani vizuri na mzigo wetu ukalindwa vizuri. Tulipotoka pale tukapasua ule mkondo wa Muhoro moja kwa moja mpaka katika mikoko ndani, kama ile sehemu tulifika ile pale, lakini tukaingia ndani sasa huko. Kwa ndani tukashusha ule mzigo vizuri, ukapakiliwa ndani ya gari, ukaenda zao wapi? Kwenye maduka yao. Sisi tukaona tutajiongeza vipi? Mbona kuna mambao mengi sana hapa ya mikoko. Jamaa yetu ni mwenyeji Zanzibar na ni marafiki, kwa sababu yeye ni msafiri, anajua biashara za kula. Akatuambia bwana, tuchukueni hivyo vitu. Tukamwambia tutachukua vipi mali za watu? Tuibe tupakie. Sawa, na kweli sisi tukatulia tukapakia kweli, lakini tulipakia mzigo mkubwa. Nikamwambia mzigo tunaopakia ni mkubwa, ushapita hata hii rangi ambayo inatupa sisi balance ya kuendesha ili jahazi. Je, itakuwaje? Tutazama. Wewe hutaki hela. Sijui nani. Nikamwambia sawa, kwa sababu nyinyi ndio wenyeji na nyinyi ndio wataalamu, mimi ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo siwezi kuweka kipingamizi kikubwa. Kwa hiyo litokea na litokee na litokee. Na kweli sisi tukatoka vizuri kule mkondoni Muhoro mpaka tulipofika sehemu ambayo maji ya bahari na maji ya mto kwa yanagongana. Na kweli tukakuta suruba kubwa, wimbi kubwa. Lakini Mungu alitubariki, tulipasua vizuri, tukaondoka mpaka Mafia. Mafia pale tukalala vizuri safi bila mapingamizi. Wenye kunywa mnazi tulienda kunywa mnazi, wenye kuvuta walienda kuvuta. Lakini kasumba moja ambayo alikwambia ukiingia katika boti inabidi uoge maji chumvi ndio upande ndani ya boti. Sio utoke huko jahazi limekaa chini alafu upande useme nasubiria maji yajae yaende. Kwa sababu kule ushafanya najisi chafu. Unatakiwa uwe msafi wakati unapotoka kwenda kufanya matendo ya zinaa au umefanya kitu chochote kibaya, mapombe nini, uingie pale ukiwa msafi. Kweli sisi wengine tulifanya vile, lakini mwenzetu mmoja aliwahi, kumbe alikuwa ametoka katika sehemu ambazo sizo. Tunataka kuondoka, yeye kaja moja kwa moja kapanda ile jahazi. Jamaa alisikitika sana, akaambia umepanda lakini sivyo ulivyofanya. Sababu alichukua ngalawa pale nje na kidingi kila kaja kaingia tu moja kwa moja kwa kugusa yale maji. Kwa hiyo tendo lile lili tunaonesha na kweli tukaanza basi twendeni, tukaanza safari tukaanza kuondoka. Sababu kidogo naye alikuwa ni mtaalamu na muhimu katika ile jahazi, tukaondoka. Tunafika sehemu moja inaitwa Buyuni ambapo kuna mwamba mkubwa sasa. Tunakuta pale maji yanatoka. Kwa hiyo maji yanapotoka, yani maana yake chombo chetu sisi kilikuwepo karibu na mwamba, na mwamba unacharaza. Kwa hiyo zile wimbi za pale zilikuwa ni kali. Mara kidogo kabla hujakaribia ule mwamba, tokea wingu moja pembeni, mara ukavuma upepo mkali wa ghafla. Kutoka pale tukasikia lile tanga kwanza linalia kuchanika juu kidogo. Ndio vizuri, tunasikia ule mngoti. Mngoti ni ule mjiti ambao unashikilia ile tanga la ngalawa, unalia kaka kaka.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.